Tuketi tusikie somo la tano.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya kwanza hadi ya 11. Bwana asema hivi: Aya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha nunueni mle. Naam, njoeni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utahita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kwa vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukayo na theluji kutoka mbinguni, wala bali huionyesha ardhi na kuizalisha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Bwana.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tumaini la ulimwengu, ulitangaza kwa nyakati hizi. Upokee kwa wema maombi ya watu wako na kuyatimiza, kwa maana kuna maendeleo ya waamini katika fadhila isipokuwa kutokana na Kristo